Kwenye shida kwa ajili ya maneno ambayo tayari umejitamkia yanageuka kuwa madhabahu. Tunapozungumza habari ya madhabahu, madhabahu inakuwa hai, misingi inakuwa hai kwa sababu ya maneno ambayo umetamka au umejitamkia. Leo tunakataa katika jina la Yesu aliye hai. Kila madhabahu yoyote iliyokushikia lazima ikuachie uwe huru katika jina la Yesu aliye hai. Umeshawahi kuona lile jiwe liko ndani ya maji, alafu ukilipasua katikati unakuta katikati ni kavu, halina kitu. Kwa nini? Hatujashughulika na tatizo tuliokuwa nalo. Tumejenga madhabahu za manunguniko. Mungu akawa ananiambia watu wengi wanateseka kwenye maisha yao kwa sababu wamejenga madhabahu za manunguniko. Mtu anakwenda mbele za Mungu lakini tayari amebeba mashtaka ya lawama ndani yake. Anaomba mbele za Mungu lakini tayari hajaamini kwamba Mungu anaweza akamtoa pale alipo. Kwa hiyo madhabahu, kuna sehemu tu tumewekwa, kuna sehemu tu ulitamkiwa. Usitamkiwa maisha yako yakawa hivyo. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuja Bukoba, ni muda kitambo sana. Kuna mtu mmoja tulifanya maombi na yeye, Mungu akamfungua kutoka kwenye spirit ya ulevi wa pombe. Akaniambia, mtumishi, hivi kuanzia hapa nyumbani kwetu tumeweka msonge wa madhabahu na kuhani wa madhabahu niliyekabidhiwa ni mimi. Twende mtumishi tukaivunje ile madhabahu. Nikamwambia no, no, no. Tukae kwanza tumuulize Mungu, je, tunakwenda kuivunja madhabahu kwa namna gani? Kuna watu wanakwenda kuvunja madhabahu lakini bado